Wale vijana naitwa Movement for the Defense of Democracy ambayo wako tayari, na leo tutaanza hata chapter ya hapa hapa Kitale. Sawa sawa. Nani wajibu kijana? Ase bwana.
Huyu msichana, wewe kijana wako ako wapi?
Wewe.
Wewe kijana wako akitana ako wapi? Wewe kijana wako ako wapi?
Haya. Haya.
Baba. Jeshi ya baba. Baba. Kitale oye! Vijana oye! Vijana wa Kitale. Leo tuko hapa, tumemleta baba. Tumekuja kutembea Kitale tena. Na tumerudi Kitale kwa sababu kura ya baba tarehe 8 mliopiga Mheshimiwa William Ruto aliiba hiyo kura. Na tuko hapa kuuliza vijana wa Kitale kwamba baba amesema siku zimebaki siku 10, na hizi siku 10 zikiisha mutashikana na sisi kwenda kutoa wale wakora pale ndani ya State House. Vijana wa Kitale mtakuja? Vijana wa Kitale tunakubaliana? Jambo la pili, sisi tunasema kwamba si kwamba tunataka kumtoa Mheshimiwa William Ruto State House. Tunataka kumtoa State House kwa sababu hali ya maisha iko juu. Tunataka kumtoa State House kwa sababu watoto wetu wako nyumbani. Tunataka kumtoa State House kwa sababu yeye hajali vijana wetu. Tunataka kumtoa State House kwa sababu yeye na ufisadi wake na ukabila, hii nchi ya Kenya haitaenda mahali popote. Tunasema kwamba vijana, imefika mahali hii safari si ya baba, hii safari ni ya vijana. Na ikiwa kwamba sisi ndio vijana, ni lazima tusimame na baba. Tukitoka hapa leo, twende kwa kila nyumba, twende kwa kila kanisa, twende kwa kila msikiti, twende kwa kila shule, na tuhakikishe kwamba tumetoa watu wetu, kwamba mzee atakapopiga filimbi tutaenda pale State House. Kwa hayo leo kuna kijana wenyu hapa Kitale ambaye tumemuingiza ndani ya Movement of Democracy. Yeye pia ataongea jambo moja muweze kusikia.
Kitale! Kitale! Baba, mimi niko tuna jambo moja. Baba, unaona vijana wamejitolea, wamekuwa na njaa, wamekuliwa na jua, na wamenituma hapa tukiwa chini ya Caleb Amisi na Bwana Bisau ya kwamba baada ya siku 10 ikiisha, Baba utuambie tarehe yenye tutatoka hapa tukienda mpaka State House. Baba, tumechoka, tumechoka kudharuliwa, tumechoka na matusi, tumechoka kuibiwa. Mimi nataka niongee, tukitoka hapa Baba utuambie tarehe. Asanteni sana.
Kitale oye! Kitale oye! Baba, hao vijana nilikuja hapa mapema na wameniambia kwamba kama hao watu wanataka kukukataza kuenda ng'ambo, tuambie kama vijana tutaenda kwa embassy zao, sisi pia tufunge embassy, wao pia warudi kwao. Baba, hao vijana wameniambia imefika wakati wa kuokoa Kenya, imefika wakati wa kutuma wezi nyumbani. Na kwa hivyo tunakuhakikishia baba, wakati utakatazwa kuenda ng'ambo, tuambie ni nchi gani imekukataza, na tutaenda tufunge embassy, wao pia warudi kwao. Asanteni sana.
Vijana fire! Vijana fire! Baba, leo gharama ya maisha imepanda, na ndio maana tunasema huu ni ukombozi ya vijana wote Kenya nzima. Ni lazima tujitokeze, kwa sababu vijana leo hawezi lipa karo ya shule, kwa sababu leo vijana hawezi pata hata pesa ya kulisha mabibi zao. Ndio maana leo hata vijana hawawezi zaa twins wakipanga kazi usiku. Vijana wameamua ya kwamba sisi hapa Kenya hatuwezi tishwa, kama wale watu wa Sri Lanka waliamua ya kwamba watu wa Sri Lanka walijitokeza wote na wakaenda wakatoa president wao kwenye ikulu. Sisi wote, sababu saa hii tumebaki na siku 10 peke yake. Siku 10 yenye imebaki, tujitokeze sisi wote, tuamue, tupatane Nairobi, ndio tuone vile tunatoa huo jamaa wa ufisadi kwenye State House. Wangapi watafika Nairobi? Wangapi watafika Nairobi? Asanteni sana na Mungu awalinde.
Kitale hoye! Vijana hoye! Viva Kitale, viva! We are not here by mistake. Tuko hapa kwa sababu waliiba kura za baba na tunaziendea. Tunaziendea kwa madaha. Tunaenda State House. Hatutishi. Vijana nawaambia hivi, I'll be very brief. Wakati baba anapuliza firimbi, tafadhali usibaki nyuma, twende State House. Baba alishinda uchaguzi na watatuambia kitu. Wako na makende mbili kama ya baba. I'm sorry to say, kama wao ni wanaume wafungue sava. Mbona wamefunga sava? Wafungue sava. Asante.
Vijana oye! Vijana fire! Nataka nione ngumi juu ya hewa kama wewe ni jeshi ya Raila Amolo Odinga. Kwa majina mimi ni Ogeto President Gaucho. Mimi nimeshukuru watu wa Kitale kwa kukaribisha Raila Amolo Odinga, si ndio? Mimi mambo nataka niambie baba hapa. Baba, hao vijana wanataka ni saa ngapi na ni wapi ili Ruto watoe State House? Ni kweli si kweli? Mimi naamliza nyinyi watu wa Kitale, hapa ndio mambo ya chakula ilianzia, ni kweli si kweli? Eti mpaka saa hii nyinyi pia hamuna chakula kama watu wa Eastern. Si ni uongo? Ni uongo. Mimi naombea baba. Baba, juzi tulikuwa meeting na Babu Owino na huyo Lekina ambao mimi namuita Lintimama. Tulisema na nikaambia Olekina ya kwamba vijana wa Geta hawatakuacha vile uliwachwa Baseball Bombers peke yako. Ni kweli? Ni kweli? Baba, sina kuambia wewe na Kalonzo Musyoka, nyinyi mkae nyuma wakati ya microphone inaisha hapa karibuni, kila jeshi aanze kutoa jeshi yake. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wangapi watakuwa jeshi ya ghetto? Wangapi watakuwa jeshi ya ghetto? Wangapi watasimama na baba? Vijana ria, vijana ra, vijana tibim. Asante na Mungu awabariki.
Vijana mpo? Kitale mpo? Ruto, William Samoei Ruto anatumia 2.5 billion kila siku, na hiyo ndio pesa ambayo inafaa tulipie watoto shuleni. Hiyo ndio pesa inafaa wamama watumie kulisha watoto yao. I want to advise them, please procure enough stock of tear gas because youths are coming for you. Mupende musipende, tumefika kwa ukuta. Jionyeshe kwa mkono, kwa ngumi hivi, kama mtakuja. Mtakuja tu Nairobi tutoe Ruto State House. Asanteni.
Wizi. Hii serikali imeachilia wala watu wote ambayo wanapora nchi. Si huyu Gachagua, si alikuwa na kesi ya bilioni 2? Si imetupulia nje? Alafu mnakuja mnaona kasi ni wafala, tunawafuata nyinyi wote. Ama namna gani? School fees imepanda. Sikia? Juzi wanasema anaanza kuandika watu wanaitwa ma CAS. Vijana, mimi nataka kuambia ndio mkasirike. Hiyo pesa ya CAS inatosha kuandika walimu zaidi ya 50,000. 50,000 inatosha kuandika madaktari wengine 8,000. Watu 40 waende wakule jasho yenu, na nyinyi ndio mnalipa taxes. Si hivi karibuni nitaambia msilipe ama namna gani? Is there any need for taxation without representation? Iko. Maisha imepanda. Mimi nataka vijana mkasirike. Tukitembea tunasimama na haki. Wafungue sava leo tuone nani anasema ukweli ama namna gani? Okay, waache vitisho ama namna gani? Mko tayari? Mko tayari? Kama mko tayari, msikubali school fees ipande. Muende kwa mashule mseme haitapanda. Si ndio? Unajua, acha niwapatie siri nyingine. Unajua ni kwa nini wanasema ati taxes na kwa hii kampuni ya gas imeteremka chini? Kwa sababu Ruto mwenyewe yako katika hiyo kampuni ya gas. Unasikia? Hatuwezi kukubali. Unajua, we are not fools. We know. Tunajua wale wakora ni kina nani. Ya mwisho kabisa, mimi ndugu yangu natembea, nimetembea na wewe Narok.
Tumeenda huko tumemaliza wale, yani insecurity Narok tumemaliza. Hii kazi ambayo unatembea tembea unasahau ya kwamba you are a governor. Ati sasa unaenda kuanza ku bootlick kusema ati nipatia hivi. Sikiza, watu wa Trans Nzoia wanakungojea uwafanyie kazi. Na wewe kama ni governor, you are like a president. Wewe you are not subordinate to anybody. Si ndio? Ama namna gani? Akitembea si atembea aende kabisa. Ama namna gani? Muko tayari? Nionyeshe kama mtasimama na Baba Raila Amolo Odinga. Mtasimama kabisa? Haya, asanteni sana.
Asante, asante, asante. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ama mmechoka jamani? Tufungie hapo. Tuendelee tusiendelee? Sasa nataka nilete wapi Kakai wa Bisau, njoo ukaribishe wale wabunge wamebaki tafadhali. Sijaona. Bwana Tandi. Wapi wale wabunge walikuwa hawajatambuliwa? Wapi Opiyo Wandayi?
Patia Osotsi.
Sorry?
Osotsi.
Bas. Senator wa Vihiga.
Osotsi.
Senator. Asante, asante.
Haya. Vijana we, hebu salamu ya baba.
Wandayi ameenda. Wandayi left because we want to close.
Mimi kwa wale ambao mnijui, mimi ni Godfrey Osotsi, seneta wa Vihiga. Na jana kwa sababu Khalwale ameenda kukula na watu wanaleta njaa, wakaniambia mimi ni acting senator wa Kakamega. Na leo kwa sababu Allan Chesang pia na yeye ako kwa wakora huko, wanakula huko, nyinyi mkisikia njaa, hata mimi leo ni acting senator wa Trans Nzoia. Yangu ni fupi. Ya kwanza, mimi nataka kuambia Ruto na Gachagua wake, tafuta watu wengine wa kuuzia uoga. Hauwezi ukauzia Raila Amolo Odinga uoga. Hauwezi ukauzia Martha Karua uoga. Hauwezi ukauzia Oparanya uoga. Hauwezi ukauzia Kalonzo Musyoka uoga. Baba ameona yote. Kwa hivyo mkisema ati mnaandikia Amerika, mnaandikia Europe barua ati baba asiende huko, mimi wananchi nataka kuuliza, ile miaka 9 baba alikuwa kwa jela, alikuwa anaenda Marekani? Alikuwa anaenda Ulaya? Kwa hivyo potelea mbali, na mkiandika barua, wewe na Gachagua watu wawili, sisi tutarudi kwa wananchi wale milioni 8 wale walipigia baba kura, wataandika barua tupeleke huko Amerika. Ama mnasemaje? Na tena kuongezea ile mwenzangu seneta wa Narok amesema kwamba magavana, sisi maseneta tunawaletea pesa. Kwa hivyo hiyo pesa tunawaletea, tunataka mfanyie kazi. Mambo ya kwenda kwa maofisi ati mnatafuta vitu ndogo ndogo muache, na msiuziwe baridi. Hata leo nimeshangaa, mimi nilikuwa nafikiria gavana Natembeya ni mtu jasiri, kumbe ni mtu muoga, kumbe ni mtu muoga. Sasa vijana, nataka tuseme hivi, bei ya mafuta imeenda juu, bei ya ugali imeenda juu, bei ya stima ya kila kitu imeenda juu.
Bringing Baba, you bring the rest.
Kwa hivyo tunaambia imebaki siku ngapi?
We want to bring
Imebaki siku 10, si ndio? Na tutaenda huko Nairobi kuwaambia hao, tutawaambia kwamba hatupangwangi. Wangapi wanasema hatupangwangi? Mnasema hatupangwangi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kitale hoye! Tuendelee tusiendelee? Sasa tuko karibu kuleta baba mwenyewe, sawa sawa? Baba anarudi hapa, ako na vijana wake. Na watu wa Kitale, ninyi leo nitaka niwaambie, huyu baba Raila Odinga ni kijana ya Jaramogi Oginga Odinga. Hapa Kitale ndio Masinde Muliro anatoka, si ndio? Sisi tunataka ile safari ya Muliro Tuweze kuendesha tukiwa na Raila hadi tukamilishe. Mko tayari jamani? Kitale mko tayari? Ile safari ya Wamalwa kijana iendelee na George Captain kutetea watu wetu Kenya hii. Sawa sawa. Sasa democracy is in a crisis. Tuko na movement for the defense of democracy. Tunataka baba mwenyewe aje aweze kuambia mpango huo wa kulinda demokrasia. Mko tayari tukaribishe baba? Hebu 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 makofi ya baba sasa aje mwenyewe.
Halo. Haya. Haya. Vijana hoye! Vijana hoye! Sasa nataka kuleta vijana wenzenu